Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mjadala hapa ambayo mtoa mada ameuzungumza na baadaye Ahmad Rashid ametoa mifano ya Zanzibar kuhusiana na demokrasia na maendeleo. Msiende mbali, tuna rekodi hapa nchini, tuna data. Mwaka 1961 wakati tunapata uhuru na immediately tukaingia kwenye mfumo wa chama kimoja, per capita income ya Watanzania ilikuwa dola 100, 120 sijui. Mpaka 1995 uchaguzi wa kwanza wa mfumo wa vyama vingi, per capita income ilikuwa dola 182 tu. Tuliweza kuongeza kwa nearly 82%. Tulivyoanza mfumo wa vyama vingi nchi hii, miaka 20 ya mfumo wa vyama vingi fully, mikutano haina shida, inafanyika 1995 mpaka 2015. Sababu ya mambo ya kuzuia mikutano imeanza 2015. Per capita income ya Watanzania iliongezeka kwa asilimia 420 kutoka dola 182 per person mpaka dola 947. 420%, mwenyekiti, in span of 20 years, an average of 21% every year. Kipindi cha mikutano imezuiwa na demokrasia imeingia kwenye changamoto, per capita income iliongezeka for only 12%. Lakini pili, kati ya mwaka 2007 na 2012, utawala wa Mzee Pinda na rais wake Mheshimiwa Kikwete, Watanzania na kipindi hicho mikutano kweli kweli, 1 million Tanzanians waliondolewa from abject poverty, walitoka kwenye below poverty line kwenda juu. Baada ya mambo ya changamoto za demokrasia kuanza, haya namna mikutano hamna nini, mambo ya kuunga juhudi haya yalivyoanza, 4 million Tanzanians wame fall into poverty, below poverty line. Na sio data zangu, data za NBS. And this is a real situation. Tusidanganyane hapa kwamba demokrasia haileti maendeleo. No. Demokrasia ni chachu ya maendeleo.